Neno akiniambia sema neno, niliposema neno kilichotokea ni cha ajabu sana. Na leo Mungu anapozungumza tena, naanza kuona mimi inanipasa mara kwa mara kutamka neno. Kitamka neno linakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema linakuwa. Mungu akubariki sana Baba Askofu. Asante sana. Mungu akubariki ndugu yangu. Ninaamini watu wamesikia kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wako kwa ajili ya watumishi wako mbalimbali. Tunafuatilia watu hapa katika maeneo mbalimbali, tuna radio mbalimbali, tupo live katika TV yetu YouTube, tupo mbalimbali kwenye Facebook live. Kwa hiyo mahali hapa ninaamini Mungu anawahudumia watumishi wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusogee mbele angalau dakika chache, alafu tukafanye maombi, tukamshukuru Mungu ili tuanze kesho tena. Nataka tuende kwenye kipindi cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Andika, kabla hatujaanza kuomba, nilitaka tujenge imani katika hiki ambacho nataka tukaombee leo kama watumishi wa Mungu. Kumbuka ulipokuja leo, nataka ukae kama mtumishi, usikae kama mtoto wa Mungu tu. Sikiliza, wewe ni mtumishi. Mungu alivyokuwa anataka tuwe na semina maalum ya watumishi wa Mungu. Kumbuka Mungu anazungumza na wewe kama mtumishi. Kwa hiyo unapokuja hapa umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu ni mtumishi. Na sina muda, ningekuwa na muda ningekufundisha vizuri sana. Tunapozungumzia huyu ni mtumishi wa Mungu, watu wengi wanaangalia kwenye kuokoka tu ndio mtumishi wa Mungu. Kuna faida kubwa ya mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu na aliyeokoka. Lakini kuna mtu anaweza akawa hajaokoka lakini Mungu akamtumikia kabisa. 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 Haujasoma Biblia, kuna watu wanamtumikia Mungu lakini mbinguni hawataingia. Ni kitu rahisi tu. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya utumishi wa Mungu, naomba utege sikio lako nisikilize, nazungumza na mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Habari ya kuokoka ni jambo la ambalo linahitajika sana. Lakini kama mtumishi wa Mungu nataka tuzungumze habari na watumishi wa Mungu. Narudia tena. Mimi naitwa Steven Gwasa Mwakatwila. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimeokoka na mtumikia Mungu, ni mwalimu. Lakini nilichokuwa natamani, nafasi yako ya kuwa mwalimu, yani kama mtumishi, ina sehemu yake. Kwa sababu unaposoma Biblia, utumishi ni nafasi, kupokea wokovu ni nafasi, kuzaliwa mara pili kuwa mtoto wa Mungu kuna nafasi, kuwa rafiki wa Mungu kuna nafasi. Hizo ni nafasi. Unajua Mungu leo unaweza kwenda kwake kama Bwana wa majeshi na ukakaa wewe kama askari pamoja naye. Ile ni nafasi. Sasa mimi nataka twende kama watumishi wa Mungu.
Napozungumzia afya,
Kwa hiyo haya naotaka kuzungumza hapa, nazungumza na wewe mtumishi.
neno lako kuondoa
Haijalishi idara ipi, ukifanyia kazi kama mtumishi.
nimekuja kwako.
Sikiliza, andika maombi ya kwanza naotaka tuende nayo leo. Jambo la kwanza leo mpaka kufika Jumamosi tutakuwa tumekwenda tu na mambo mengi. Jambo la kwanza, andika, ombea malango yako ya maisha Mungu ayaweke wazi. Andika hivyo. Ombea malango yako ya maisha Mungu ayaweke wazi. Kama mtumishi, sisemi kama mtoto wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu. Ombea malango yako ya maisha Mungu ayaweke wazi. Sikiliza. Angalia kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Somo muhimu kweli. Isaya sura 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasazisha mahali palipo paluza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Sikiliza. Ukitazama hii mistari unaona kitu cha ajabu sana. Cha kwanza, huyu mtu ambaye Mungu amemletea neno hili ana sifa. Sifa yake huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Unasema ulijuaje mtumishi wa Mungu? Biblia inaanza kwa kusema haya ndiyo Bwana amwambiao Koreshi masihi wake. Masihi huyu ni mtumishi. Tunaposikia mtumishi ni aliyepakwa mafuta. Mtu aliyepakwa mafuta akapewa kabisa kazi ya kufanya. Ukimtazama Koreshi, wanaomsoma Biblia, Koreshi alikuwa ni kiongozi, ni mtumishi. Sasa Biblia inanipa akili kwamba Koreshi ametiwa mafuta. Kwa lugha nzuri, ninapozungumzia mtu aliyetiwa mafuta, nazungumzia na mtu aliyechaguliwa, aliyetengwa, aliyepewa nafasi ya kumtumikia Mungu. Huyu mtu ukimtazama, ambaye Biblia inanifundisha kabisa, huyu anaitwa Koreshi, ana sifa, ni Koreshi, ni mtii wa mafuta Koreshi. Huyu kwa lugha nzuri ni masihi wa Mungu, ni mtu aliyepakwa mafuta. Kila mtu Mungu huwa ana tabia ya kuwaita. Akikuita anakuandaa, akikuandaa anakutuma kwa kusudi. Kwa lugha nzuri, umepewa na Mungu hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Tunarudi ya kwamba huyu mtu anakuwa amechaguliwa. Huyu mtu kwa lugha nzuri kapewa nafasi na Mungu na mafuta. Hebu sema mafuta. So nisema mafuta. Tumezoea kusema nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu, upako. Huyu mtu amepewa upako. Sasa twende kwenye Biblia muone kitu cha ajabu sana. Huyu mtu kapewa mafuta kabisa, kaitwa kabisa, kachaguliwa kabisa, ametiwa kitu tunaita upako kabisa, kutokana na nafasi ambayo Mungu amempa mbalimbali. Wengine ni walimu, wengine wachungaji, mwingine ni mwinjilisti, mwingine mwimbaji, mwingine mwombaji, huyu mwingine mzee wa kanisa. Kila mtu kutokana na nafasi ambayo Mungu amempa. Wengine wako kwenye kamati mbalimbali za maandalizi za semina na mikutano ya Injili. Hawa wote wameitwa, kwa lugha nzuri wana mafuta. Cheki huyu mtu kaitwa, lakini ana shida ambayo ndio nataka tukaombe leo. Shida yake ni nini? Kapakwa mafuta, lakini mbele yake kuna malango yake yamefungwa. Ni mtu aliyetiwa mafuta. Cheki mbele yake. Biblia inasema hivi, huyu mtu mbele yake kafungwa, malango yake yamefungwa. Anasema umejuaje? Anasema hivi, haya ndio Bwana amwambiaye Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume. Fikiria huyu mtu ameshikwa kabisa na Mungu, kashikwa, yuko pamoja na Bwana, lakini angalia shida yake. Anasema ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasazisha mahali palipo paluza. Hebu muangalie huyu mtu ametiwa mafuta, yuko pamoja na Mungu, lakini Mungu kuna kitu anamuonyesha. Anamuonyesha hivi, mwanangu njoo, mimi nimekutia mafuta, tena tuko pamoja, lakini mbele yako, mbele yako, mbele yako malango yako yamefungwa. Mungu hawezi kusema nitapita mbele yako nikafungue milango yako kama milango yake ilikuwa wazi. Huyu mtu muangalie, katiwa mafuta, Biblia inafundisha kabisa yuko pamoja na Mungu, lakini nenda kamwangalie. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Huyu jamaa katiwa mafuta, mtumishi huyu, lakini mbele yake ni giza tupu. Kimaisha, sikilizeni watoto wa Mungu wote, sisi ni watumishi wa Mungu. Haijalishi uliokoka juzi au miaka 10. Mimi ninachotaka ukione, umetiwa mafuta, Mungu yuko pamoja na wewe, lakini cheki mbele yako. Mbele yako kuna mafungo mengi mengi mbali mbali. Kwa lugha nzuri, vizuizi vinavyomzuilia huyu mtu kwenye maeneo gani? Moja, andika kiroho, kihuduma. Cha pili, kiuchumi. Malango ya huyu mtumishi yamefungwa kwenye maeneo makuu mawili. Unasema ulijuaje? Ni Masihi huyu. La pili, huyu mtu kama Masihi ni mtumishi wa Mungu, kwa nini Mungu anasema nitapita mbele yako nitakupa mali? Kwa sababu uchumi wake huyu mtu haujakaa vizuri, umefungwa mahali. Amemuita Mungu ni kweli, ni mtumishi wa Mungu ni kweli kabisa, yuko pamoja na Mungu, lakini hata huduma yake tu imebanwa. Nenda kaangalie tu maisha yake, mali za huyu Masihi wa Bwana imefungwa. Ndio maana Mungu anaanza kumwambia nitapita mbele yako, nitasawazisha hivi, nitafungua hivi, nitafungua malango yako. Cheki maisha ya huyu mtu, ni mtumishi, lakini twende mbele yake tukoje? Utaona kabisa mfumo wa maisha wa mtumishi huyu kuna malango. Malango maana yake nini? Kizuizi, mlango umefungwa. Labda niende polepole. Niangalie cha kwanza, huko mbele tutajifunza zaidi. Mimi nataka leo tukaombe hapa. Cha kwanza, shida sina shida ya kwamba Mungu ameniita. Mimi sina shida. Mimi najua kabisa umeitwa na Mungu. Shida, unaenda mbele au umesimama au ndio umelala hapo hapo? Huduma zetu tunaomtumikia Mungu, tunasonga mbele, tunaenda. Kila mtu kutokana na huduma aliyopewa. Mimi najua wewe umeitwa nini, wewe umeitwa. Mimi sijaja hapa kufundisha walimu watu wa injilisti. Nazungumza wewe ni mwalimu. Ualimu wako unaenda, uchungaji wako unaenda, uinjilisti wako unaenda, huduma uliopewa inaenda. Yaani unaenda mbele au umesimama. Cha pili, maisha yako ya kiuchumi kama mtumishi wa Mungu, una mali? Au niseme tuna mali? Nisiseme una, tuseme tuna. Mwambie wenzako unaelewa? Watumishi, muulize mwenzako unaelewa? Cheki huyu Koreshi jinsi ilivyokuwa. Alihitaji msaada wa Mungu. Kwa nini? Mungu alicheki akagundua huyu ana mafuta, ni mtumishi, huduma yenyewe haendi, imekwama. Kwa lugha nzuri kuna kizuizi. Shida la kwamba ni mtumishi ipo, lakini kwa miaka hii huduma ile isingefika level hii, na uimbaji wake usingekuwa hivi. Ni injinia wa kutengeneza sijui vinanda asingekuwa hivi. Huyu sijui ni mwinjilisti saizi asingekuwa anahubiri namna hii. Wewe cheki, sisi ni wainjilisti, tunahubiri kweli injili kwa kiwango kila, tuna jina tu la kusema huyu ni mwalimu, huyu ni mtumishi. Tuko hivyo, hatusogei. Unajua ni kwa sababu gani? Mungu ameshatushika mkono, hata tukimuomba atasema tuko pamoja. Lakini nenda kaangalia kazi yetu inaenda mbele. La pili ndio hili sasa. Masihi huyu yuko gizani. Giza lipi? Ngoja nirudie tena, labda tuchukie leo tukamwambie Baba wa mbinguni kweli kweli, na sisi ni watumishi wake. Hatuwezi tukakaa tu tumekwama tunaangalia hivi hivi, lazima tupate hasira fulani hivi. Ndio naichokitaka leo. Mungu anasema hivi, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Maana yake huyu jamaa ana mafuta, lakini mbele yake ni giza tupu kiuchumi. Inua kichwa mtumishi. Watumishi tukiwa hivi Tukizungumzia habari ya uchumi wetu hatupendi. Mimi najua sisi walokole hasa tuliokoka, watumishi wa Mungu, eneo la utumishi wetu, eneo la mali hatulipendi. Kweli. Wasikilize maaskofu wengi, wachungaji wengi, walimu wengi, wainjilisti wengi, waombaji wengi. Ukisikia habari inazungumziwa habari ya uchumi wako, hatupendi. Na ukisikia hili neno, wengi wanaona kama huyu mwalimu anajidai. Mnisamehe, hata mimi niko ndani yenu. Sizungumzi kama mimi nimefika. Mungu amenifundisha ili tukaombe, tushirikiane pamoja. Hata mimi nikicheki naona kuna milango yangu mengi tu imefungwa, inawezekana ya kiuchumi. Kwa hiyo usije ukafikiri mwalimu anafundisha hili ni kwa sababu yeye amefunguliwa. Mimi ninaona sijafunguliwa. Haiwezekani ukawa mtumishi wa Mungu leo unanena kwa lugha, unasoma Biblia, unahubiri, watu wanapona, lakini leo akaunti yako haina milioni 10. Yaani hii sio jambo la zuri. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Akaunti yetu kutokuwa na milioni 10, imekaa hiyo hela. Tuna shida mahali. Nasema kweli, kuna eneo tunasema kuna giza. Ndio maana Mungu alipokuwa ananipa ufunuo kwa hili neno, alikuwa ananipa kweli kabisa. Na mimi sasa ukikataa wewe sawa, mimi nimesimama madhabahuni na mimi najua kama mwalimu alivyopita anasema lile neno ambalo leo hii tunaitwa neno la Mungu ni wazo la Mungu. Mimi nilipokuwa napewa hili, na mimi nilikuwa napewa wazo la Mungu ambalo linasemaje? Mmebanwa mahali. Wapi? Kiuchumi. Ni kweli. Hebu muulize jirani yako, mtumishi, unaelewa wewe kweli? Watumishi muulize, unaelewa kweli? Tumebanwa. Tumebanwa. Na kwa nini tufanikiwe eneo moja? Inua kichwa. Kiutumishi milango yetu iko wazi. Katika eneo la mali tumefungwa. Hatuwezi kusogea. Kwa mtu yote mwenye akili timamu, hutasogea. Yaani mfano, Masihi ametiwa mafuta huyu, amefanikiwa kiroho, kwa lugha nzuri, kihudumu. Huduma yake iko fresh. Huyu ni bonge la mchungaji, huyu ni bonge la mwalimu, huyu ni bonge la mwinjilisti, huyu ni bonge la mama mwombaji. Lakini kiuchumi amefungwa. Huyu ata shida. Yaani nasema ukweli, tumeshida hapa, tuna shida. Tena shida kubwa. Na sisi bahati mbaya Wakristo wengi hasa watumishi wa Mungu tumeridhika na hali, kumbe mbele yetu kuna mlango umefungwa. Kwa lugha nzuri, mbele yetu kuna giza, wapendwa, na anayeweza kutupeleka huko, Biblia inasema hapo, nimesoma huu mstari, mwenye uwezo wa kupita mbele kututengenezea hayo, kila kitu kinaitwa eneo la kupita, mwenye uwezo wa kujua palipokuwa pamefichwa, penye eneo ambalo Biblia inasema eneo la giza giza, ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Sikilizeni, ni Yesu peke yake. Nimekupa tu mfano. Sisi ndio watumishi, lakini cheki huduma zetu zinaenda, la kwanza kiuchumi linaenda. Haiwezekani tukasema kuko vizuri. Mimi nataka nikwambie, ukigundua umetiwa mafuta Masihi wa Bwana, lakini huduma haiendi na Mungu upo pamoja nao, kuna malango yamefungwa. Na kesho nitajaribu kukupa sababu, nitaanza kukupa kesho. Nachotaka tuangalie leo, mbele zetu wengi huduma zetu zimebanwa kiuchumi na kiroho, kihuduma zimebanwa, na nitakupa sababu. Ngoja nikupe mfano haraka haraka. Unajua malango yako ya huduma yanaweza fungwa pia. Unaweza kuwa umetiwa mafuta na ni mtumishi wa Mungu na kabisa, nianze kwa staili hiyo, unaweza kukuta malango yako yamefungwa. Nitakupa mifano hai. Twende kwenye Biblia uone huduma zetu, utumishi, unaweza kabisa ukakuta una mlango ambao umebanwa. Kama kuna mlango uliobanwa, maana yake kuna mlango uliopana.
Angalia mfano, kitabu cha waraka wa kwanza Paulo kwa Wakorintho sura 16 mstari wa 8 na wa 9. Kitabu cha waraka wa kwanza Paulo kwa Wakorintho sura 16 mstari wa 8 na wa 9. Waraka wa kwanza Paulo kwa Wakorintho sura 16 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, lakini nitakaa Efeso hata Pentekosti, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kuna kitu hapa. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Paulo anatupa akili, anasema yuko huko eneo ambao ataenda kukaa panaitwa Efeso. Huko kukoje? Anasema amepewa mlango mkubwa wa kufaa, ni mlango wa kihuduma. Biblia inanipa siri hapa. Alipoicheki ule mlango ni mkubwa. Hebu sema mkubwa. Mungu hawezi kusema tu nimewafungulia mlango mkubwa. Maana yake kuna mlango mkubwa, maana yake upo mdogo na upo mwingine umefungwa kabisa. Huyu jamaa aliona kabisa kwamba eneo lile ambako yupo mlango wake wa huduma yake ni uko wazi, tena mkubwa, mpana. Mtumishi wa design hii, niwaambie kweli, akifanya huduma inaenda. Kwa nini? Kwa sababu mlango wake uko wazi, mkubwa, alafu wa kufaa, yani unafaa, sio haifai, inafaa. Ni mlango uliofunguliwa unaofaa, tena mkubwa, katika mji ambao unaitwa hapa Efeso. Anasema siku ya Pentekoste mimi nitaingia huko, nimeshacheki, nina mlango mmoja ambao Mungu amenionyesha ni mpana tena wa kufaa. Maana yake huduma yake Paulo anaenda eneo ambalo mlango ambao anaenda huko katika huduma aliyopewa ni mpana tena wa kufaa. Niwaulize swali, wote tumeenda shule, kwa nini Mungu aseme mlango huu jamaa uko wazi tena mpana tena unaofaa? Maanake si kila maeneo ambayo mtumishi utakuwepo utapewa mlango ambao uko wazi alafu mpana alafu unafaa. Nazungumzia utumishi. Unaweza ukapewa kabisa huduma, lakini mimi nakwambia eneo ambalo upo hapa, Biblia inaita Efeso. Sasa mimi ngoja nizungumze na Mbeya. Wote mko Mbeya, unaishi Mbeya, huduma uliopewa na Mungu iko Mbeya. Mlango ukoje? Ni mpana? Ni mkubwa? Unafaa? Si kila mlango ambao utatakiwa upite kwenye huduma yako unafaa. Kuna nyingine unaweza kuwa mpana lakini haufai. Maana yake sio Mungu aliyefungua. Sitaki kuzungumza sana, nitakuchanganya. Kwa sababu unaweza ukawa na mlango mpana wa kihuduma, lakini ule mlango wa kihuduma mpana haufai. Mungu atakwambia usiingie hapo, usifanye huduma hii, usiende kwenye hii huduma. Ni ngumu watu kukuelewa mpaka umwambie Mungu. Mungu atakwambia ni kweli, mlango huu ni mpana kweli, lakini mbeleni utafia huku huku. Haiwezekani Mungu akufungulie mlango mpana wa huduma alafu huko ndani asikutengenezee kukulinda roho, nafsi na mwili mpaka tabia. Ngoja niwaambie watumishi, mimi nawaambia kweli, huyu Baba yetu wa mbinguni akikuita ukamtumikie Mungu, ukajua kumsikia, huwezi hata siku moja ukaanguka kwenye huduma. Huwezi. Kwa nini? Kwa sababu milango inayofunguliwa atakwambia tu, mwanangu, huu ni mpana, usiende. Huduma iliyoko huku utakufa kiroho. Yuko mama mmoja mzuri ameshaandaliwa, atakuanguka kesho kutwa, pitia huku. Bwana Yesu asifiwe. Sijui amenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani leo unaitwa mchungaji, ulianza kuandaliwa toka huku. Kwani Mungu alikuwa ajui kwamba huyu mtumishi atapita hapa, ataenda fia pale? Mungu hayuko hivyo. Shida iko kwetu, tunaingia milango mingine mipana mizuri kwa macho, kiroho mbaya. Mimi sitaki huo. Mwambie kwa sitaki huo. Sisi tunataka mlango mpana unaofaa. Upo? Ni mlango mpana unaofaa. Sasa twendeni pole pole. Milango yetu sisi ikoje? Wewe ni mtumishi, una mlango kwenye mji wako ni mpana na ni mkubwa kweli kweli, ama umefungwa? Kwa nini ufungwe wakati kabisa una uhakika Mungu ameniita hapa nifanye huduma hii, amenileta hapa katika kipawa hiki. Inawezekana mimi ni mwimbaji, inawezekana mimi kabisa ni mwombaji, mimi nimeitwa hivi na kabisa, lakini nashangaa mlango wangu umebanwa. Ukiona hizo dalili, takuonyesha huko mbele, lazima ujue mlango wako umebanwa. Kwa lugha nzuri, umefungwa. Paulo anasema kuna milango mingine, msifikiri yote Paulo anakutana nayo iko wazi. Tungoja nikupe mfano haraka haraka tumalizie. Angalia mfano kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Thesalonike sura ile ya pili mstari wa 17 na wa 18. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Thesalonike sura ile ya pili mstari wa 17 mpaka wa 18. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Thesalonike sura ile ya pili mstari wa 17 18. Angalia, huyu ndugu yetu alijua kabisa amebanwa. Ni Paulo huyo huyo. Kuna maeneo pako wazi, huko alibanwa. Angalia, anasema hivi: lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso, si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Sikiliza, kule Efeso mlango uko wazi, ingawa kulikuwa na mapigano mengi ya kumpinga, lakini Biblia inasema mlango ulikuwa wazi. Lakini huyu katika huu mji, Biblia inafundisha ana nia ya kwenda. Kwa lugha nzuri, anayo kibali cha kwenda. Nani amempa hicho kibali? Mungu alimpa kabisa, kwa sababu Mungu hajamwambia usiende wewe. Biblia inanifundisha, inasema wazi kabisa alitaka kwenda kwa mara ya kwanza, mara ya pili, lakini Biblia inasema huduma ile ya Paulo ilizuiwa mahali. Na nani alizuia? Biblia inafundisha ni shetani alizuia. Sikiliza, unaweza ukawa kabisa umepewa na Mungu nafasi ya kumtumikia, umepewa kabisa, we ni masihi wa Mungu kabisa, na Mungu yuko pamoja na wewe, na Mungu anataka usogee mbele, lakini ghafla kuna mlango. Ni nani anazuia? Shetani anakuzuilia, hauendi. Miaka inaenda, huduma iko vile vile, haisogei. Nani anayezuia? Shetani. Kumbuka nakotaka, kuna maeneo unaweza ukaenda mlango ukawa ni mpana katika huduma yako, ingawa kuna watu wanaokupinga, lakini huko wanakokupinga, lakini ule mlango uko wazi. Kwa lugha nzuri, kuna mafanikio ya huduma yako. Kuna maeneo mimi nakwambia kabisa utashangaa ni umetiwa mafuta, lakini kuna malango kule mbele yako imefungwa. Kwa lugha nzuri huwezi kwenda. Kwa lugha nzuri Paulo anasema mara ya kwanza sikwenda, mara ya pili nilizuiwa. Nani anayekuzuia? Hii kitu kiko kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana niwaambie ukweli, hata leo hii mimi nina ushahidi kabisa. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yenu, watoto wa Mungu, watumishi kama mimi Mungu alivyoweka, lakini msifikiri huduma zenu ziko wazi. Ngoja nirudie tena. Sikiliza. Usishangae kabisa hivi ukirudi kwa Mungu ukamuuliza swali, kwa nini huduma yangu iko kwa level hii? Mungu atakwambia, mwanangu, mlango wako ulifungwa. Kama Paulo alienda mara ya kwanza, hakwenda. Kwa lugha nzuri, huduma yake ilipatwa na kitu kinaitwa kizuizi. Akaenda mara ya pili, kizuizi. Akienda mara ya tatu, kizuizi. Akienda mara ya nne, kizuizi. Akienda mara ya tano, kizuizi. Miaka ndio inaenda alo. Unashangaa na miaka 60 ndio unasema, wapendwa katika Bwana, sasa namshukuru Mungu, nimemtumikia Mungu kiasi cha kutosha, saa hizi ni wakati wa kupumzika. Mungu anakuambia, mwanangu, miaka yote uliyokuwa nayo 40, mlango wako ulikuwa umefungwa. Hata unaposema ukapumzike, kuna kesi ya kujibu huku. Ulifungwa mlango wako, hujafika nilipotaka ufike. Uko hivyo hivyo ambavyo wewe unafikiri ndio umefika. Mimi mwanangu, cheki hivi. Alafu bahati mbaya mlango wako unakuja kufunguliwa una miaka 60, na huku walishasema mchungaji amestawi, amempa pastor, kama mnaita kufanyaje? Kuku anapumzika, mnaita kufanyaje? Kustafu. Unastaafu wakati ndio mlango ulifunguliwa. Si ndio unakutana na mtu ana miaka 70, kila wakati mara amebeba kiplistika kidogo hivi, kispika kile kidogo sina kifahamu.
Yuko huko. Sasa huyu mbona zamani alikuwa huku anahubiri mahali pazuri, saizi unamkuta baba ndio kachoka, wakati wa kupumzika, unashangaa ndio mlango ulifunguliwa. Kila mahali anataka aende kwenye maombi. Unashangaa leo kasafiri yuko Dar es Salaam. Hata mle ndani wakiomba dakika mbili tu, baba katika Yesu kalala hapo tu yuko hivi. Unamuuliza baba vipi? Sasa nimechoka mwanangu, nimechoka. Kwa nini? Wakati wa umri ule aliokuwa nao mlango ulifungwa. Alafu shetani akagundua sasa kaisha choka, mfungulie tu na uzee wake aende. Na ukimpenda Mungu vizuri hufi mapema, ila cha moto utaona. Hamjanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hachukui uhai wako. Anasema si umefunguliwa leo mlango, twende na umri huu twende. Wakati ulikuwa ni wakati wa kupumzika na wakina bibi, unalukaluka babu babu babu. Wewe unakuwa mtu wa kushauri tu. Unashangaa wewe mwenyewe ndio unataka uende Makete, wewe mwenyewe uende sijui Tukuyu. Siku mbili tu mgongo uko vile vile umekaza namna hii. Unaanza kukemea tu, toka shetani. Mungu anakuambia sio shetani, ni umri. Mwambie wenzako unaelewa. Sasa wote hapa tuko vijana, haleluya. Tucheki saizi milango yetu ya huduma haijafungwa hii kweli. Vizuizi vipo vingi, vingi tu, vingi sana. Muda wangu ni mdogo, lakini nikwambie ukweli. Mimi kuna wakati naona kabisa kwamba kiukweli kwa umri huu nilionao, huduma nilionayo isingekuwa level hii. Ningekuwa mbele kidogo. Maana Mungu alianza kunipa jifunze kukaa na watumishi wenzako. Angalau mnaomba. Ombeni niwafungulie malango. Nimeanza hapa na malango ya kihuduma. Mlango ukifungwa usifikiri mchezo. Na kuna sababu nyingi zinazoweza kuinuka zikakubana. Zipo nyingi. Mojawapo ndo nataka nikuonyeshe hapa ni shetani. Nikupe mfano mwingine haraka haraka kutoka sura 4 mstari 22 23 ili ujue huduma yako inaweza shikwa tu rafiki yangu. Unaweza kufikiri utani kabisa. Kitabu cha Kutoka sura 4 mstari 22 na 23. Biblia inatupa akili, inasema Kutoka sura 4 mstari 22 mpaka 23. Biblia inasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Nao umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia, basi mimi nitamua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Nachotaka nikuonyesha hapa. Angalia huyu ndugu kaitwa na Mungu kabisa, na Mungu haimpi shida. Anasema huyu ni mwanangu. Ni mwanangu tena mtumishi wangu. Yaani hilo shida halipo. Yaani sikiliza mpendwa, usiwe na shida. Wewe ni mtoto wa Mungu na mtumishi wa Mungu. Nafasi zote mbili unazo. Shida, Farao amekukwambia hamna kwenda. Umetiwa mafuta, Masihi mwenye upako, na Mungu yuko pamoja na wewe, na yeye Mungu anajua. Lakini cheki huduma ikoje. Hakuna ruksa kutumika. Hakuna ruksa kutumika. Israeli kabanwa, mlango umefungwa, mafuta anayo, nafasi ya utumishi kapewa, idara anayo. Sio kama hajui Mungu, anajua amempa, lakini Mungu alijua kwamba huyu jamaa amekwama hapa hapa, hatumiki. Kwa nini? Kuna Farao mmoja hivi kazuia, hakuna ruksa kutumika. Ilibidi Mungu aingilie kati kumwambia, wewe sikiliza, wewe ni mti wa mafuta, wewe ni mtumishi, tena ni mzaliwa wa kwanza. Wote sisi ni wazaliwa wa kwanza, sisi tumeokoka, tumempenda Yesu, lakini huduma zetu hazina ruhusa kutumika. Kwa lugha nzuri, kuna lango la kihuduma, na ndio maisha yetu tulionayo watoto wa Mungu wengi. Mnisikilize wanangu, ukienda kwa Mungu unaweza kukuta Mungu amekutia mafuta mabichi kabisa, tena ni mtumishi mkubwa, lakini rafiki yangu unashangaa umebanwa kiasi ambacho huduma yako haina ruksa.
Neno la Mungu linatupa akili ya kwamba nimebanwa. Sikiliza watu wa husonemu. Je, huduma ya husonemu iko huru au imefungwa? Sijajua wewe huduma yako unatokea wapi. Inawezekana wewe unatoka dhehebu fulani na huko umetiwa mafuta mtumishi, lakini hebu cheki huko kanisani ambako kila mtu wanasema kabisa wewe mtumishi, mtumishi. Hata leo ukipita barabarani watu wanasema mtumishi, lakini cheki ukweli, wewe unatumika kweli? Unatumika? Sijui kama mnanielewa. Watu wanajua wewe ni mtumishi na kila mtu anasema mtumishi, haleluya, lakini kweli unatumika? Twende polepole, twende polepole. Haiwezekani. Toka umeitwa mchungaji hapo kanisani, kanisa linakuwa kwa lugha nzuri, unaenda au kuna eneo kimetokea kinazuia. Kumbuka mimi ni mwalimu. Je, nafasi ya mimi kuwapa nafasi kufundisha, sio Mungu akikupa nafasi kuwa mwalimu hakukuumba wewe ukae na hiyo mistari ya Biblia imejaa mpaka ukilala usingizi kwenye ndoto unaota tu mistari ya Biblia inapita tu inapita hivi. Mungu alitaka uchukue wapatie na wengine hiyo elimu. Unawafundisha wengine, hawa ndio imezuiliwa. Wewe ni mama mwombaji, kila mtu anajua wewe ni mama mwombaji, lakini kiukweli unaomba? Nianzie hapo tu, kweli unaomba mama wa maombi? Ukiwa peke yako huwezi kuomba, ila mkiwa timu mnaomba. Wewe ni mwombaji kweli? Mwombaji akiwa peke yake analala tu asubuhi, mchana, jioni, ila akikutana na wenzake yuko kwenye maombi. Unajua kuna kizuizi mahali. Haleluya. Nani amenielewa mpaka hapo? Amenielewa wapendwa? Kuna kizuizi mbele. Kuna kizuizi cha huduma kipo, na zipo sababu nyingi zinazoweza kusababisha huduma yako ishindwe kwenda. Mwingine anasema hiyo milango iko wapi? Ipo kwenye ulimwengu wa roho. Andika, ipo kwenye ulimwengu wa roho. Andika. Hiyo milango ipo kwenye ulimwengu wa roho kabisa, ipo kwenye ulimwengu wa roho, mpaka Mungu aingilie kati ili kufungua hiyo milango. Hata wewe unanifuatilia katika redio, ndugu, nikuulize swali. Tokea ulipokuwa umeitwa kuwa mtumishi, bado unaendelea mpaka leo? Angalia wale watu ambao ulianza kuandaa kuwa watumishi tokea miaka mingi, wewe uko vile vile. Wakati wewe ndio ulikuwa unawaandaa hawa watu, uko vile vile kihuduma, huendi. Mimi sikulaumu, ndio maana sijasema ni wewe, sio wewe. Sikiliza, unanirahisi kusema ananilaumu. Mimi sikulaumu, mimi sikulaumu, ila nakueleza ipo milango, na hiyo milango nani anayeileta? Ni shetani. Hapa Biblia imetupa neno Farao. Farao ukimsoma kwenye Biblia unagundua ni joka. Wasoma Biblia wanamfahamu Farao. Ukisikia Farao, Biblia inasema Farao ni joka. Biblia inasema kwenye Ezekieli wazi wazi kabisa, Farao ni joka. Kama Farao ni joka, maana yake anaweza zuia huduma yako. Wanaosoma Biblia wanajua kabisa kwamba shetani anaweza leo hii akatengeneza mfumo wa watu waokoke, watiwe mafuta, wawe pamoja na Mungu, lakini hakuna kuondoka. Ruksa wamekataliwa. Mwingine anasema inawezekana. Inawezekana. Ndio maana ilibidi Mungu aje mwenyewe amwambie Farao, Farao, hawa jamaa nimewatia mafuta, tena nimewazaa hawa, wa kwanza ni watoto wangu hawa, ila umekataa kuwapa ruksa hawa. Sasa na mimi nina shughuli ya kufanya. Shughuli yenyewe ukikataza hawa kutumika na huyo mtoto wao wa kwanza. Naona unaanza kupata akili sasa. Mimi natamani Mungu ametupa nafasi katika miaka hii. Katika kipindi hiki Mungu alijua kwamba nitaandaa na nitazaa watoto wangu wa kiroho katika umri huu na nitawapa mafuta wanitumikie katika kipindi hiki. Mungu alijua kabisa, haijalishi ni mwanamke ni mwanaume, alikupa nafasi ya kutumika. Anachotafuta Mungu, anatafuta uhuru wako katika kutumika.
Ndio maana anatupa hiyo akili, anaanza kutupa mafundisho kwamba mwanangu, Masihi mbeleni kumebanwa. Mstari wa mwisho kabisa ambao nataka tuende nao ni huu hapa. Nataka tukaombe. Tunaombea kitu gani? Cha kwanza, ninaona ili malango yetu yawe huru ni lazima tuwe na maombi maalum ya kuombea kwa ajili ya kufunguliwa malango ya kihuduma yaliyofungwa. Hilo ndio jambo la kwanza. Kumbuka nimesema semina yetu inahusu sana maombi. Tuanze kujua kabisa kwamba kitakachosababisha malango yetu yafunguliwe ni maombi. Nitakupa mfano. Ni mistari mirefu kidogo, ni mirefu sana. Angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 7 mpaka wa 16. Kitabu cha Mitume sura 12 mstari wa 7 mpaka wa 16. Utagundua Petro alibanwa, huduma yake ilishindwa kwenda. Alikutana malango yalimbana. Kasome nyumbani vizuri Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 7 mpaka 16. Biblia inanipa akili, inasema hivi: basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Angalia pointi yangu. Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivi. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma pa kuingilia mjini, ukafungikia mwenyewe. Inatosha hapa, weka some yote mpaka pale chini. Mimi nitaka nikuonyeshe tu picha. Hebu niangalie usoni. Picha iko hivi. Ndugu yetu Petro, malango yake yalifungwa, tena sio mmoja. Kwa mujibu wa hii mistari, alipokuwa amebanwa na kilichokuwa kinabanwa ni huduma yake. Nianzie kwa hiyo staili. Alikuwa anazuiliwa huyu jamaa asipate ruksa ya kumtumikia Mungu. Tena shetani alitengeneza mfumo mbaya, alitengeneza huyu jamaa kuizuia hii huduma mpaka muue kabisa. Unisikilize Wakristo, ninapowafundisha habari ya malango yako, uwe makini sana. Kuna wakati shetani anapokufungia milango huwa na mawazo ya ajabu sana. Anafikiri kufunga mlango wako usitumike tena, ufe. Ndio maana ya Mungu ametukusanya hapa. Watumishi wengi, niwaambie, anachotafuta shetani sio tu kupiga hela, sio tu kukuzuilia usihubiri, anatafuta akuue. Kwa sababu shetani yuko hivi, inua kichwa. Akigundua wewe umetiwa mafuta, maana yake umeitwa kumtumikia Mungu na kuna vipawa Mungu ameweka ndani yako. Hivyo vitu hawana wengine, niwaambie kweli, wengine huko hawana. Wote unawaona watu wako 1000, utashangaa wachungaji wako wawili. Kiukweli utashangaa huyu mtu anaitwa mwinjilisti, katika watu wengi yeye unaweza kukuta wako 50 hapa katika watu 10,000. Hawa ni watu muhimu. Sikiliza watumishi, hawa ni watu muhimu. Unamkuta huyu mtu ni mwimbaji. Sio wote hatuwezi kuimba, lakini wapo waliopewa kipawa, anasimama mbele ili wengine wote mfuate nyuma. Katika watu 10,000 utashangaa hawa watu wako 400. Sisi wengine wote tunamfuata yeye. Shetani akiwacheki wale watu, anatamani kuziba huduma ile isiende. Unajua cha kwanza anachofanya? Anawaza kuwaua. Sikiliza, anawaza kuwaua, sio kiroho, mpaka kimwili. Ndio maana ninavyokuambia leo tuanze kufanya maombi, Mungu apite mbele. Nendeni kwa Petro.
Walikuwa hawatafuti tu yasihubiri Injili. Herode alishamtengenezea mfumo, lazima afe kesho asubuhi. Sasa mimi sijui shetani anataka kuulia wapi, ni leo au kesho, ili huduma yako isiende. Cha pili, akitaka kukuua usisogee mbele, anakusakazia kitu kinaitwa dhambi. Watumishi wengi wanavutwa kufanywa dhambi. Sijui kama mnanielewa. Mimi ni mwalimu, mimi sio mwinjilisti. Utasema kivipi? Nguvu ya mtu anayeitwa mwalimu, mchungaji, mwinjilisti, mwimbaji. Sikiliza, mwimbaji mwenye kipawa akiimba utukufu wa Mungu unashuka. Si mnajua kazi ya mwimbaji ikoje? Mwimbaji akiimba ndipo Mungu anakuwa kaa juu ya waimbaji. Waimbaji ndani yao wana sifa, wakisifu vizuri katika roho na kweli, kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho unajua ni nini? Mungu anakuja kwenye hilo kusanyiko, anatafuta watu wanaomsifu. Ndio maana unamkuta mtu anaitwa mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, wanatafuta mwimbaji. Praise imba. Hii praise ikiimba katika roho na kweli, wakiwa vizuri, utukufu wa Mungu unashuka, hata kazi za kufanya sisi zote zinakuwa chepesi. Shetani anajua kabisa kwamba hawa wana hiki kitu, ni kitu cha muhimu, lazima nitengeneze mlango. Mlango wa kwanza nimesema anatafuta kukuua. Cha pili anakutafutia dhambi. Kama unafikiri nakutania, fuatilia wanaitwa waimbaji, ndio utajua ninachokueleza. Wanaoa, wanaolewa, wanaoa, wanaolewa. Unafikiri kwa sababu gani? Ndio hivyo hivyo. Wengine hamnielewi. Mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu, inua kichwa, inua kichwa. Una mafuta, sema mafuta. Sema mafuta. Mafuta si ndio nuru? Nuru ziko juu. Hebu sema iko juu. Si waone, sema iko juu. Sasa sikiliza, watu wengi wanafikiri eti mtu mwenye mafuta ana upako juu watamkimbia. Sio kweli, watamfuata, hawamkimbii, wanakuja. Wanaokuja hawaji watakatifu tu, anakuja mpaka shetani anakuja. Si ameona nuru? Yesu alipozaliwa tu, mtu wa kwanza aliyeona nani kazaliwa? Mwenye mafuta. Mwenye mafuta ni Yesu. Nani aliyeona? Wanaitwa mamajusi. Mamajusi ni nani? Ndio wale wanaitwa wachawi wenye akili, wale ambao leo hii wakicheki nyota tu namna hii wanajua kila kitu duniani. Kuna mtu kazaliwa, hata leo ndio iko hivyo hivyo. Sio kila aliyezaliwa, wanaangalia mwenye mafuta. Mwenye mafuta ni nani? Mtumishi. Mtumishi ni nani? Ni wewe. Sasa rafiki yangu nikueleze, usiku na mchana unaombaga kuongeza mafuta. Baba katika jina nitie upako, nitie upako. Mungu anasema, jua shetani atafanya. Atakufuata kwa sababu anafuata nuru. Niseme nisiseme? Nimalize, mnaniruhusu? Niseme nisiseme? Mnafahamu senene? Senene wanafuata nini? Sema mwanga. Sione, sema mwanga. Kumbukumbu wanafuata nini? Sema mwanga. Wanaomfuataga senene au kumbukumbu ni mwanadamu tu au na vyura vinaenda? Kila anayekula senene hata nyoka anaenda. Na nielewa anachosema. Ukigundua una mafuta juu yako wanaokufuata kuna vyura, wewe una nuru. Sasa sisi hatujui. Ndio maana utashangaa mmoja mlango ndio hivyo, shetani atatafuta kuue kiroho, kukuua kiroho na kuuaje? Huko mwache awe na uzima, lakini kiroho alishakufa siku nyingi, haipo na Mungu. Kwa nini? Mzinzi. Tena si tu kama mzinzi, ni mtumishi, imani ilikufa siku nyingi. Nitakufundisha vizuri mbele. Sasa hata ukisimama mbele watu wasema amekuja baba Mwakatwila, kumbe imani ilikufa long time. Haipo imani kabisa. Kwa nini? Amekutana na misukosuko imegonga mpaka imani. Anasimama tu pale tu ya kusema mtumishi, Bwana akae nanyi, wakati kumbe wewe mwenyewe uko naye. Uko naye kivipi? Imani uliitoa siku nyingi. Mwingine hajaelewa. Hamjasoma Biblia inatufundisha wanafunzi wa Yesu walikuwa naye lakini walimkimbia. Kwani walikuwa wana imani? Walishakuwa imani ilienda siku nyingi. Petro alisogea mpaka pale, imani ilikufa siku nyingi. Kwa nini? Kwa sababu kuna malango ambayo yapo mbele yetu yanagonga kiasi ambacho imani zinakufa, zinakufa kiroho.
Naona mmenielewa. Tunamsema Mungu lakini tuna maswali yanayoonyesha kabisa tulishaacha siku nyingi Mungu. Yaani ukikaa hivi unasema hivi Mungu, yaani mimi mpaka saizi kuipata 500,000 tu hivi Mungu yupo kweli? Ukiwa na mawazo ya namna hiyo kuuliza maswali sio dhambi, lakini angalia yanakokupeleka. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Cha kwanza tukatubu. Muulize kwa nini? Kwa sababu malango haya wakati fulani tumekorofisha mahali. Nataka tuanze kwa staili hii. Praise. Nataka tukafanye toba. Inawezekana kuna sababu fulani hivi, mimi kama mimi, wewe kama wewe, kuna sehemu ulikosea. Ninasema muda wetu ni mdogo, lakini niwaambie ukweli. Moja kinachofungua milango yetu kufungwa ni dhambi. Milango inayofungua, milango mingi ya watumishi wa Mungu ifungwe. Na dhambi ziko za aina nyingi ambazo zinaweza sababisha shetani akapata uhalali wa kuzuia huduma ya mtu isiende. Shetani anapata wapi uhuru mpaka Paulo akazuiliwa mara ya kwanza, mara ya pili? Shetani anapata wapi uhalali mpaka Mungu anamfuata mtu anaitwa Koreshi, anamwambia wewe nitapita mbele nikakusaidia. Alipata uhalali wapi shetani ambaye yuko pamoja na Mungu, wameshikana na Mungu, alafu huyu jamaa akambana huyu kiasi ambacho hawezi kusogea mbele? Unafikiri uhalali ulitoka? Mimi nataka niwaambie ukweli watumishi. Cha kwanza, dhambi zetu zinampa shetani nafasi ya kubana huduma zetu, huduma zetu, huduma zetu. Shetani anatumia dhambi. Simama kwa miguu yako. Dhambi kubwa, kiburi. Sisi watumishi, kiburi, kiburi, kiburi.
Tunaomba basi.
Na kugundua kitu kinaitwa kiburi ni kazi sana. Kujua mimi na kiburi ni kazi. Kiburi kinyume chake ni ubishi. Mithali ya ndoto. Mimi nitawaambia ukweli. Kizaliwa mara pili, pewa nafasi ya kuwa mmiliki. Ndivyo Biblia inafundisha. Damu ya Yesu ikikununua, Ufunuo ya sura 5 mstari wa 9, damu yako ikikununua, kwa lugha nzuri umeokoka. Kinachotokea cha kwanza, unapewa kuwa mmiliki. Mmiliki ni msimamizi. Unamsikia? Tena. Ulizaliwa mara pili, unapewa nafasi ya kumiliki. Cha tatu, cha pili hapo, unapewa utumishi. Angalia, ulipookoka umepewa nafasi na Mungu kabisa kumiliki, alafu akakuongezea kitu kingine kinaitwa utumishi, mafuta. Yaani hapo ndipo tunapotekwa, tunakuwa wabishi sana. Sijui kama mmenielewa. Hatushuki. Tazameni Yesu, yeye ndio mpaka mafuta. Cheki maisha yake, alishuka sana, alishuka sana. Aliongea na kila mtu, alimuona kila mtu ni bora kuliko yeye. Si ndio Biblia inasema tuwe na nia hiyo? Mimi nikiucheki moyo wangu na wewe ukiucheki moyo wako, mimi sijui ndugu yangu, lakini kitu ninachogombana nacho asubuhi, mchana na jioni, na nikikaa jioni napotaka kulala, nikianza kuangalia nimekosea wapi. Cha kwanza kama mtumishi wa Mungu, kinachogombana ni kiburi, na ndio tunabanwa hapo. Ndio maana hata huduma zetu zinapata uhalali na shetani kubana mlango na kugundua kama mimi na kiburi ni kazi. Ndio maana tunahitaji kutubu kila siku. Kuna wakati Mungu anaweza akataka kusema na wewe kabisa.
Ukashangaa, unajua Mungu anataka kusema naye, lakini uko busy leo, utasema naye jioni. Mungu anasema na kiburi sana. Mimi nampa message saizi kwa ajili ya kesho kutwa. Yeye anasema kesho kutwa kwa sababu yuko busy, ana shughuli zake kwanza. Okay. Shetani funga mlango. Ndio unashangaa huendi. Na ndio maana tukiwa watumishi alafu tukawa na hela inakuwa kazi. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na upako alafu ukiwa na hela, wakati huku tu huna hela, lakini ukisema tu haleluya watu wamedondoka chini na kiburi. Ukipata na hela itakuwaje? Si ndio kiburi zaidi? Tunaita double. Na Mungu akitupenda sana anasema sasa mwache tu shetani abane aendelee hivi hivi afike mbinguni kuliko awe na utumishi unaompeleka jehanamu. Ungesoma wale watu wanasema mbona tulitoa mapepo kwa jina lako? Mbona tulifanya kwa jina lako? Sio kama wale watumishi walikuwa kuna kitu kilikuwa chao ambacho kilitengeneza kitu kinaitwa dhambi. Dhambi ipi? Kiburi. Kiburi. Umenielewa mpaka hapo? Nataka tukafanya toba kwanza. Tumwambie Mungu, kuna malango mbele yangu yamefungwa, lakini mimi ni mwenye dhambi, nisamehe Baba. Yamkini kuna maeneo ninapokukosea sikusikii. Unajua sisi tukiwa watumishi tunadharau hata wenyewe kwa wenyewe. Yaani wafikiria mimi kwa sababu ni mtumishi natoa pepo matatu, mwenzangu anatoa pepo moja, mimi najiona bora kuliko ni yeye. Hata kumsalimia siwezi, hata kumwambia Bwana asifiwe huwezi kumsalimia, hata kukaa naye hivi. Hicho ndio tunaita kiburi. Ndio maana malango yetu yanapata uhalali wa shetani kuyabana. Kiburi ndicho kinachosababisha umchukie mwenzio. Kiukweli, kama mimi leo nikikuona wewe huduma yako iko fresh na kipawa chako sikitafuti, nikuchukue, kwa nini nikuchukue? Lakini kile kushindana, ubishi kwamba kwa nini, kwa nini awe yeye? Kwa nini? Mimi nina shida gani? Hapa ndipo Mungu shetani anawahi haraka, anasema Mungu huyu asiende mbele na uhalali ninao wa kubana milango yake ya huduma haiendi. Huyu ana kiburi. Nataka tuanzie hapo. Funika macho. Inua mkono wako wa kulia juu. Kama wewe ni mtumishi, tumwambie Mungu tumekosa. Tena ungenielewa. Twende kutoka ndani ya kilindi cha moyo. Usiogope, wewe ni mtumishi. Sikia hata kupiga magoti mbele yake Mungu. Usisite kumwambia Bwana, leo nisamehe, mimi nakukosea. Usiogope hata kupiga magoti mtumishi, usiogope. Mimi usifikiri tu kwa sababu kuna carpet. Natamani tupige magoti mbele zake Baba, tumwambie tusamehe, tusamehe. Tumwambie Baba, sisi kama watumishi tusamehe. Na wewe mtumishi mahali ulipo, mwambie Mungu nisamehe. Patisha sala hii ukiwa umeinua mkono wako juu. Hata nyinyi ambao mnanifuatilia katika Facebook, katika redio, katika TV, YouTube, unagundua kabisa hapa ninamkosea Mungu. Nimesema kujua una kiburi ni kazi kujua. Twende tumwambie tu Bwana tusamehe. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, leo nimekuja mbele za uso wako, naomba unirehemu. Yesu nirehemu. Kwa jina la Yesu nimekukaribia Bwana Yesu, kama neno lako ulivyosema, nikaribieni nami nitawakaribia. Tumekukaribia leo, umeona mioyo yetu huko ndani Bwana, tumeona wazi maisha yetu ya kihuduma jinsi ilivyo haijawa sawasawa na namna ambayo ilitakiwa iwe. Tumeona Bwana, tumebanwa, kuna malango ya aina mbalimbali yanayozuia huduma yetu ambayo Bwana umetupa. Nimeona leo malango haya yanapata uhalali ambao shetani anaotumia wa kubana huduma yao.
Nimekukosa katika maeneo mengi ambayo nimekukosa. Moja wapo Bwana, umeiona roho yangu, nafsi yangu inavyotafuta kumiliki juu ya nchi, na hata Bwana kuwa na kiburi na ubishi ambao Bwana ndani yake unatengeneza mfumo wa malango ya maisha. Naomba nisamehe katika jina la Yesu. Nakuja kwako, naomba damu yako iondoe Bwana uhalali wowote wa kuzuilia malango ya huduma yangu na maisha yangu yanayotokana na dhambi na makosa na uovu niliyofanya katika jina la Yesu. Naomba Bwana Yesu, ondoa dhambi yangu. Haya, sukuma hayo maombi, sukuma. Sukuma hayo maombi angalau dakika 3 hivi. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Paza sauti yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ondoa mbele yetu mahali popote ninawaombea watumishi wako hapa na wote ambao wanatufuatilia katika njia ya YouTube, wanaotufuatilia katika YouTube, wanaotufuatilia katika vyombo mbalimbali, ambao ni watumishi wako, ambao Baba umeona kiburi ndani ya mioyo yao, ambayo Bwana Mtakatifu shetani akapata nafasi ya kutubana kama neno lako linavyosema, mtu yeyote ambaye ana kiburi ya Bwana anashindana na wewe Baba, tunaomba utusamehe mahali ambapo tulikuwa na kiburi kama watumishi, na shetani akapata mlango wa kubana Baba Mtakatifu huduma zetu. Naomba leo achilia damu, achilia damu Yesu. Yesu, achilia damu, achilia damu, damu ya msalaba iondoe hiyo mfano kwa kila anayetubu na kila anayeungama kwa ajili ya makosa yake. Ondoa Bwana, ondoa Bwana kwa watumishi wote walioko mahali hapa, achilia damu yako Yesu. Ondoa, ondoa Yesu, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana kwa jina la Yesu. Damu yako ikaondoe uhalali wowote ambao shetani alikuwa anaupata wa kubana milango yetu. Bwana, asante kwa sababu unasamehe katika jina la Yesu. Umesema kwenye neno lako Bwana, tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu, unatusamehe. Asante kwa sababu kwa neno hilo Bwana una nguvu ya kutusamehe. Kwa jina la Yesu tunakuja kwako, tunasema asante Yesu kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu umetupa nafasi ya kukutumikia. Ni katika jina la Yesu tumeomba yote haya Bwana, na tumeshukuru. Na wote tuitike amen. Amen. Unaweza kusimama. Unaweza kusimama. Amen. Amen. Nataka tuende mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho. Kumbuka Biblia inatufundisha Mungu anaumba matunda ya vinywa vyetu. Tumejifunza kuna malango mbele. Nataka tuende mbele za Mungu kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu, tumwambie Bwana yuko pamoja nasi. Tamka malango yoyote. Sikiliza rafiki yangu, yatamkie malango yaliyofungwa ya maisha yako. Tamka yawe wazi. Sema, ee Bwana Yesu, leo nimesimama kama mtoto wako na mtumishi wako. Asante Yesu kwa neno lako. Leo ninaenda kinyume na kila ya malango ya maisha yangu, ya maisha yangu ya kiroho na kiuchumi, katika jina la Yesu. Malango yaliyo mbele leo naamuru funguka kwa jina la Yesu. Haya, sukuma maombi, sukuma, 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 sukuma haya maombi. Ukisikia kutembea, tembea. Ukisikia kulala, lala, lala. Ukisikia kuruka, ruka, ni wewe. Twende, twende, kemea. Ipo milango hiyo. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hai, leo tunasimama kinyume na malango ya watumishi wako, malango iliyokuwa Bwana yamefunga huduma zao. Bwana, katika jina la Yesu, kwa mamlaka uliyotupa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, tunaenda kinyume na hayo malango ya wainjilisti hawa, tunaenda kinyume ya hiyo milango ya walimu hawa. Tunaenda kinyume kabisa na nguvu zote zilizokuwa zimebana malango ya wainjilisti hawa, ya wachungaji hawa, ya waombi hawa, ya wote waimbaji, kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya malango yaliyokuwa yamebanwa kwa ajili ya Bwana kuzuia mafanikio ya manabii hao, ya mitume hao, ya wazee wa kanisa hao, leo tunaenda kinyume kwa jina la Yesu. Malango funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea, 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 tamka, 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 tamka kila aina ya malango yaliyokuwa yanazuia ukuaji wa watoto wa Mungu hao katika kutumika, kuzuia huduma zao kila mahali ambapo ruhusa yao kutumika yalibanwa kiroho. Leo naenda kinyume katika ulimwengu wa roho, malango funguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mahali watumishi wa Bwana walipokuwa wamebanwa katika maisha yao, afya ya kiuchumi, malango funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafungua, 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 tunafungua malango kwa jina la Yesu. E Bwana, mahali popote walipokuwa na kila aina ya minyororo iliyokuwa imefungwa na hizo pingu zilizokuwepo, leo tunafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama siku ile kanisa lililopandwa kule Bwana na Petro, watoto wa Mungu walipoomba malango yakafunguka. Na leo tunatuma malaika, fungua malango ya watumishi wa Bwana, fungua malango ya waimbaji hawa, fungua malango ya mitume hawa, fungua malango ya wachungaji hawa, fungua milango ya maaskofu hawa, fungua milango ya waimbaji kwa jina la Yesu. Milango iwe wazi, iwe wazi, iwe wazi sasa, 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 kila mlango, kila mlango, kila mlango uwe huru, uwe huru, uwe huru. Ulivyowabana watoto wa Mungu wasiende kumtumikia Bwana kama Farao alivyofanya siku ile kuzuia watoto hawa wasiende kutumika. Na leo utaingilia kati kama ulipoingilia kati, na leo tunataka Bwana ingilia kati, ingilia kati kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, kama ulivyoingia siku ile Bwana uliposema na Koresi Masihi, Bwana utapita mbele na kufungua mlango, na iwe hivyo leo kwa jina la Yesu. Pita mbele kwa kila mmoja aliyetiwa mafuta na shetani akazuia huduma. Leo tunaenda kinyume na malango hayo, na malango tunasema na malango, malango uwe huru, malango uwe huru, malango huduma leo hiyo huru, leo hiyo huru, malango yawe huru, malango yawe huru, yawe huru, na wapate ruhusa. E Bwana, mahali popote shetani ulipotishia au ulipotaka kuwaua roho ya kimwili, roho ya mauti juu ya watumishi, leo tunasimama kinyume na kila roho ya mauti, toka kwa jina malango hayo, toka ya mauti, toka, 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 toka mahali popote watumishi walipotafutwa na wachawi na kila sumu na kila ajali na kila roho ili wafe. Leo nakataa roho ya kufa kwa watumishi na wake zao na waume zao na watoto wao. Tunakemea, kemea roho ya mauti, kemea, kemea mtumishi, kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu. Tunakemea, tunaikemea roho ya mauti, toka, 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 roho ya mauti, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Kama ambavyo siku ile Herode alivyotafuta kuuawa kwa Petro, leo roho ya namna hiyo tunaikemea, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho yote ya kuwaua uchumi, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana watumishi wako leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu, asante Bwana, katika jina la Yesu tunaomba yote haya na tunakushukuru katika jina la Yesu, na wote tuseme amen, amen, Kristo amen. Makofi mengi mengi kwa Yesu, makofi mengi mengi kwa Yesu. Sikiliza, ukirudi nyumbani, tenga angalau dakika 10 Shughulika na malango yako ya kihuduma na kiuchumi. Leo tumeangalia sehemu kwa ajili ya huduma, kesho tutasogea mbele na hata kiuchumi mpaka kufika Jumapili, Jumamosi tutakuwa tumepiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende tukamtolee Mungu sadaka kaiti. Tunaomba chombo cha sadaka hizo haraka haraka. Nataka tumtolee Mungu sadaka. Kumbuka tuna semina, tunaanza mchana saa 8. Najua leo tungekuwa na muda mrefu wa kuomba. Shida tumekuwa tumechelewa. Tukiwahi tutakuwa na muda mrefu wa kuomba. Na kesho mtumishi usisite, mwalike na mwenzako, mwambie twende kwenye semina. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie watumishi twende kwenye semina. Unamjua mzee wako wa kanisa, twende kwenye semina. Yule mwimbaji, twende kwenye semina. Mchungaji, twende kwenye semina. Funika macho tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru. Asante kwa muda huu ambao Bwana umetupa na watoto wako, ee Bwana, tunakwenda kukutolea sadaka. Kwa kupitia sadaka hizi tubariki kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen. Karibu tutoe hizo sadaka, na nimeambiwa Jumamosi tutakuwa na sadaka kwa njia ya bahasha, na wataanza kutugawia leo hiyo bahasha. Wahudumu wanazo pale nyuma pale, kabla hujatoka kupita pale nyuma utapata hiyo bahasha kwa ajili ya kutolea Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Jumamosi tunaanza saa 3 mpaka saa 12. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Please, naomba tuendelee wakati tunaendelea kutoa sadaka.